Kwa heshima na taadhima na kuomba radhi kwa ile klipu ambayo jana nimeituma. Mimi niliona nimeituma kwa nia njema ili kuonyesha changamoto ambazo tunakutana nazo katika ukusanyaji wa mapato. Lakini kwa kuwa imekuja imeonekana katika taswira tofauti, basi mimi naomba radhi, nakiri hilo ni kosa nimefanya.
Acha kufanya hivyo. Mimi ni bosi wako, lakini yaani nachukua sasa parental care. Hii ni parental guidance ambayo naitoa kwamba acha hivyo vitu ulivyofanya. Tosha hiyo elimu. Unakubaliana na mimi? Ndio. Unakubaliana na mimi? Ndio. Kesho omba maombi hapa uje nikupeleke shule. Ukasome, labda utaelimika vizuri, alafu ndio utakuja kuifanyia serikali mambo mazuri.
Mkurugenzi, labda watu wanaweza wakajiuliza, huyu mtumishi ametenda kosa na amekiri, lakini umemsamehe na umemshauri aende shule. Wengine walitarajia kwamba pengine ungeamrisha akamatwe, apelekwe polisi na mengine. Kwa nini umechukua maamuzi haya?
Kwanza napenda kukuhakikishia kwanza, hakuna binadamu aliyokamilika. Sisi tumeumbwa na madhaifu mengi sana. Aliyokamilika ni mmoja tu, muumba wa mbingu na ardhi. Kwa hivi hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kazi ya kiongozi ni kuwasaidia watu kutenda mambo mazuri, kuwabadilisha wabaya wanaotenda vibaya kwenda ili wafanye mambo mazuri. Na ni imani yangu mimi siku zote kwamba mtu mbaya leo anaweza akawa kesho mzuri, na mzuri wa leo kesho anaweza kuwa mbaya. Kwa hivyo kazi yangu kama kiongozi ni kuwaongoza na kuwasaidia ninaowaongoza. Hilo ni moja. Lakini lingine pia, hawa ni vijana ambao wamesomeshwa na serikali, na si ajabu wamesoma kwenye mazingira magumu sana. Ametoka kwenye kaya maskini. Leo hii nikamsimamisha au nikafanya kazi ya kumfukuzisha kazi, nitakuwa sijaisaidia nchi hii, nitakuwa ninaleta matatizo kwa sababu nyuma yake kuna watu wanaomtegemea. Kwa hivyo ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba anaenda katika mstari ule ule ambao unatakiwa. Kama mkurugenzi wa jiji, siwezi kutoa maelekezo nje ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuwalinda watu ambao wamepewa vitambulisho. Kwa hivi ninaamini kabisa, ni imani yangu kwamba hakutumiwa. Kama ametumiwa basi nimeshasamehe wote waliomtumia na yeye mwenyewe nimemsamehe. Lakini serikali ya awamu ya tano ina maadui wengi sana. Kama ametumiwa basi ametumiwa na maadui ambao hawapendi mema yanayofanywa na serikali ya awamu ya tano, na hususan Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi nzuri kabisa anayoifanya. Napenda nitoe rai na nimhakikishie Mheshimiwa Rais ambaye aliyeniteua kwenye nafasi hii kwamba nitawalinda wafanyabiashara wake maskini na wanyonge. Aliwapa vitambulisho vya umachinga, hasa wale ambao wenye mitaji midogo ambao haizidi milioni 4. Hao nitawalinda, na watu ambao watawasumbua basi nitalala nao mbele.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa.
Kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafar G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.